Kuja kupata historia moja ya baskeli ya Bwana Shabani Kichombaki ambayo yeye anadai kwamba amenunua mwaka 1984 mpaka leo hii takriban miaka 40 ambayo baskeli hii imeweza kuishi naye. Na ndani ya baskeli hii au kwenye baskeli hii kuna kapu ambalo kwa mtaani kwao linafahamika kwamba kapu la mjanja mjinga hatii mkono. Tutapata kwa undani zaidi kuhusiana na historia hiyo juu ya kapu hili.
Baiskeli nimenunua mwaka 1984. Niliweza kuitumia baiskeli yangu kwa uangalifu zaidi na imeweza kunizalishia mambo mengi sana hiyo baiskeli, na nimetembea vijiji vyote katika wilaya hii kwa kutumia baiskeli katika mizunguko yangu, na mpaka kufikia hii 2025 hiyo baiskeli bado inadai safari. Nikaa katika mizunguko yangu nikapata fahamu ya kuweza kuliweka kapu. Kwa hiyo katika hiyo baiskeli na inajulikana kwamba hii baiskeli ya kapu la mjanja mjinga hatii mkono. Kapu limeweka 2005 kwamba kuna kapu la mjanja mjinga hatii mkono. Maana hilo kapu la mjanja mjinga hatii mkono, kwamba hilo kapu hilo, kwamba mtu kapu ukimwekea karanga ukiwa mjinga, mjanja anaweza akatia mkono akachota. Leo watu Makonde wananijua kabisa kwamba hii kapu la mjanja mjinga hatii mkono. Kwa sasa hivi kwenye kapu langu, kwa kuwa kazi imemaliza, basi natilia tu vitu mle, kama nikaenda sokoni nanunua nyanya, mboga mboga, nikinunua natia kwenye kapu langu narudi nyumbani. Halijaweza kushuka kwa sababu kwamba nipo bado na mwendelezo wa kazi kama inavyotakikana katika kazi zingine kwa binadamu kufanya kazi, na hilo kapu linafanya kazi ya kunisaidia kubeba vitu kutoka sokoni kuja navyo nyumbani kwangu. Na vikapu asili ya Mgindo, vikapu vile vinatengenezwa na mwanzoni Mgindo ndio ilikuwa kabisa asili yake, anakwenda mashineni anatumia kapu, lakini sasa hivi tumeacha mambo ya kapu, tunaenda na mambo ya mifuko. Kwa hiyo vitu vya asili sisi tunaviacha. Lakini kama tungepewa kabisa msisitizo bwana, vitu vya asili vina thamani, basi wengine wangekuwa wanatengeneza hivyo, kwa sababu hivyo vitu vinatumika kwa vitu asili, kwamba vitu asili katika ardhi au katika nchi hii vipo.
Takriban miaka 40 ambayo baskeli hii imeweza kuishi naye. Na ndani ya baskeli hii au kwenye baskeli hii kuna kapu ambalo kwa mtaani kwao linafahamika kwamba kapu la mjanja mjinga hatii mkono.